Timia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muktasari wake. Wafanyabiashara na wananchi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wametakiwa kutoa maoni yao kuhusu uboreshaji wa makusanyo ya kodi. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imesema shule za sekondari 230 tayari zimeunganishwa na mkongo wa taifa. Na rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden ameonya juu ya utawala wa wachache unaojitokeza nchini humo. Habari kamili. Bukoba. Wafanyabiashara na wananchi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wametakiwa kutoa maoni yao kuhusu uboreshaji wa makusanyo ya kodi wakati tume ya Rais ya maboresho ya kodi na ukusanyaji wa mapato itakapofika katika maeneo yao. Hayo yamesemwa jana na kiongozi wa msafara wa tume hiyo Balozi Mwanaidi Majar baada ya kuwasili tume hiyo katika ofisi ya mkuu wa mkoa huo, ambapo amesema lengo ni kutoa elimu ya mlipa kodi na kuboresha ukusanyaji wa mapato. Mwanaidi amesema wapo baadhi ya watu wanalalamika kutoka kwa wafanyabiashara juu ya ukadiriaji wa kodi. Wanasema makadirio yanayofanyika yanakuwa kinyume na ukubwa wa biashara zao.
Sasa ameunda hii tume kwa nia ya kwamba lazima tutazame mfumo wetu wote wa kodi, sheria, taratibu, sera zake, namna tunavyokusanya kodi, ili kuweza kuangalia jinsi ya kuboresha mifumo hiyo, lakini pia jinsi ya kuboresha mapato, kwa sababu mapato yetu hayaendeani kwa kweli na maendeleo ambayo tayari tunapata, na jinsi ya kuwaleta wengine katika mfumo wa kodi ambao wapo wanaofanya kazi nje ya mfumo rasmi.
Aidha, baadhi ya wadau na wafanyabiashara wamesema watajitokeza kutoa kero na maoni yao katika tume hiyo ili kuona ni kwa namna gani utitiri wa kodi unaweza kupungua na kuwa na mfumo mzuri wa ulipaji. Zanzibar. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imesema shule za sekondari 230 tayari zimeunganishwa na mkongo wa taifa kwa ajili ya kupata huduma za mawasiliano ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Hayo yamesemwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Lela Mohamed Musa wakati akizungumza na wajumbe wa kamati ya bajeti na ya ustawi wa jamii za Baraza la Wawakilishi wakiwa katika ziara ya kutembelea maabara za shule za msingi ya Ole Pemba. Amesema mikakati ya Wizara ya Elimu ni kuhakikisha wanafunzi wa shule za sekondari wanaingia katika mageuzi ya TEHAMA ambayo ndiyo mpango wa kisasa katika elimu. Dar es Salaam. Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA leo linatarajia kuwapata viongozi wake baada ya mchakato wa kupiga kura utakapokamilika. Uchaguzi huo ambao unafanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, maandalizi yake tayari yamekamilika, ambapo nafasi zinazowaniwa ni mwenyekiti wa BAWACHA, makamu mwenyekiti, wajumbe na wa mkutano mkuu na wajumbe wa baraza kuu. Hata hivyo, nafasi za katibu na manaibu wake bara na Zanzibar unatarajiwa kupatikana kesho Ijumaa katika kikao cha kamati ya utendaji ya BAWACHA. Aidha, nafasi ya mwenyekiti inawakutanisha Celestini Simba, Sharifa Suleiman na Susan Kiwanga. Mwanza. Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamepongeza hatua ya halmashauri ya jiji hilo kuhamisha soko la samaki la Kamanga na kulipeleka eneo la clinic barabara ya Makongoro jijini humo. Wakiongea na Radio Kwizera kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema hatua ya kuhamishwa soko hilo ina manufaa kwa wateja na wafanyabiashara, hasa katika masuala ya afya na usalama wa wateja. Yohana Lucas na Bi Rose Pili wamesema eneo la Kamanga lilikuwa dogo na halikuwa na miundombinu stahiki na lina mwingiliano wa shughuli nyingine, na kudai kuwa eneo la sasa linafaa zaidi kwani lina nafasi ya kutosha kuhudumia idadi kubwa ya watu. Aidha, soko hilo limehamishwa kupitia ujenzi wa njia ya treni ya SGR unaoendelea jijini Mwanza. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM, Washington. Rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden ameonya juu ya utawala wa wachache unaojitokeza nchini humo. Biden amesema haya wakati wa hotuba yake ya kuaga na kumaliza muhula wake wa uongozi na miongo kadhaa katika uga wa siasa. Biden mwenye umri wa miaka 82 amesema wenye utajiri mkubwa kijamii na kiuchumi na wanaweza kuwa na nguvu ya ajabu isiyodhibitiwa yenye kuyashinda ama kuwashinda wananchi. Pia Biden ametumia hotuba yake ya mwisho iliyopeperushwa moja kwa moja kutoka ikulu ya White House kutoa maonyo kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na upotoshaji wa mitandao ya kijamii. Bujumbura. Shirika la ugavi wa maji na umeme nchini Burundi, Regideso, limewatangazia wananchi wa taifa hilo kuwa tatizo la kukatika kwa umeme sasa limekomeshwa nchini humo. Katika mkutano na waandishi wa habari hii leo jijini Bujumbura, mkurugenzi wa shirika hilo Albert Maningomba amesema uzalishaji wa umeme kwa sasa umeongezeka kwa kiasi kikubwa na kiasi hicho kinatosheleza taifa hilo. Hatua hiyo imekuja baada ya wakazi wa jiji la Bujumbura na maeneo jirani kulalamikia kukatika kwa umeme mara kwa mara, hali inayokwamisha shughuli za baadhi yao. Maningomba amesema kukatika kwa umeme huko kulisababishwa na mitambo ya zamani iliyochakaa ambayo kwa sasa imeondolewa na kufungwa mitambo mipya. Na Goma. Gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami amefanya uzinduzi wa matengenezo ya kilomita 53 za barabara kwa kiwango cha lami katika mji wa Goma, mashariki mwa DRC. Kwenye sherehe za uzinduzi huo, Gavana Cirimwami amesema awamu ya kwanza itachukua kilomita 25 kwa mwaka huu na kilomita zinazobaki zitakamilishwa mwaka ujao. Amesema lengo la mradi huo ni kuhakikisha barabara zote za mji wa Goma zinatengenezwa kwa kiwango cha lami na kurahisisha usafiri katika mji huo ambao umekuwa ukisumbuliwa na msongamano wa magari. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Wafanyabiashara na wananchi wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wametakiwa kutoa maoni yao kuhusu uboreshaji wa makusanyo ya kodi. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imesema shule za sekondari 230 tayari zimeunganishwa na mkongo wa taifa. Na rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden ameonya juu ya utawala wa wachache unaojitokeza nchini humo. Msikilizaji, kila pumzi unayovuta ni zawadi. Leo ni siku ya kutekeleza ndoto zako na kutafuta fursa mpya. Usikate tamaa, wewe ni zaidi ya unavyojifikiria. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.